لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار يا رب. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu yeye muumba wetu Mwenyezi Mungu ambaye ni wa mwanzo, Mwenyezi Mungu ambaye ni wa mwisho. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakuzaa wala hakuzaliwa. Yeye Allah tabarakahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameufaradhisha mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka wa pili. Ndugu zangu Waislamu, walitangulia nyumati zilizopita walifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo sisi tumeukubali, na leo sisi tumekubali sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumekubali kufunga siku 30 chini ya sheria ya Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hii ni Ijumaa ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo sawa na mada yetu al-a'malu saliha fi shahri Ramadhan, matendo mazuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndio mada yetu Waislamu, matendo yaliyokuwa mazuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ayuha al-ahibatu fillah, inna ubudiyata al-insan la tatahaqqaqu illa biistislami li amri Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, mambo ya ibada yote, mambo ambayo mwanadamu anataka kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hayawezi kusalimika ila mwanadamu amepandisha mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutii sheria ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa'ala al-'abdu an yudawama ala ta'ati Allahi wa ibadatihi fi hayatihi kulliha. Mwanadamu ni yeye kudumu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wewe Muislam kuwa chini ya sheria ya Allah tabaraka wa ta'ala katika uhai wako wote, liyaisha saada, liyaisha saidan fi hadhihi alhayat, ili mwanadamu tuishi vizuri katika huyu uhai wa kidunia. Wewe ndugu yangu Muislamu, ukitaka mambo yako yaende vizuri, ukitaka upendezesha ibada zako ndugu yangu Muislamu, na kila yule ambaye yuko tayari kupendezesha ibada zake, na ndiyo huyo ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa maisha yaliyokuwa mazuri katika hii dunia. Fa fi hadha ash-shahru al-karim yudha'afu Allahu al-ajr. Ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaongezea waja wake. Pindi Muislamu ukitoa sadaka yako ya 100, Mwenyezi Mungu anaongeza maradufu. Ai wayukthiru fihi alkhairi, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani khairi zinaongezeka ndugu yangu Muislamu. Wa huwa shahru alfadl, ni mwezi wa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi walikuwa na matarajio labda kama watakosa iftar, lakini Allah tabaraka wa Ta'ala anawarahisishia katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni wangapi ambao wamepata khairi nyingi ndani za huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ay watukaffiru dhunub, huyu mwezi ndio mwezi ambao Allah husamehe madhambi. Wa yukthiru min alibadati fi shahri Ramadhan, ni watu waongeze juhudi, ni watu waongeze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu wafanye ibada mbalimbali ndani za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa min afdali al-a'mali allati yajibu alayha al-insan an ya'mala, miongoni mwa mambo ambayo mwanadamu ayafanye katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa an yahrisa alaiha, na ayapupie sana mwanadamu mambo ambayo ni bora Muislamu ayafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Al-ikhlasu lillahi ta'ala fi jami'i al-ibadati allati nuaddiha, Ni mambo ambayo al-ikhlas ni mtu kufanya mambo kwa ajili ya Allah, ni mtu kufunga saumu ya Ramadhani kwa ajili ya Allah, ni mtu kutoa sadaka kwa ajili ya Allah, ni mtu kumfuturisha Muislam kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usifanye jambo lolote lisilokuwa kwa ajili ya Allah. Fanya jambo kwa ajili ya Allah, sali kwa ajili ya Allah, funga saumu Ramadhani kwa ajili ya Allah, watekelezee wajane haki yao kwa ajili ya Allah, watekelezee mayatima na maskini haki yao kwa ajili ya Allah. Kila jambo ambalo Muislamu utalifanya lifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sana sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa awwaluha siyam, katika jambo la kwanza ambalo Muislamu unapaswa kulifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kufunga kwa ajili ya Allah, ni mtu kushinda na njaa kwa ajili ya Allah, ni mtu kujizuia matamanifu yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa ibadatun adhimatun wa ajruha kabir. Hiyo ibada ya kufunga ni moja miongoni mwa ibada kubwa kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda, ni moja miongoni mwa ibada ambazo Allah anazilipa. La ilaha illa Allah. Miongoni mwa sawabu ambazo Allah anawapa waja wake, sawabu za swaumu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sawabu za swaumu, kila mwenye kufunga Ramadhani, kila mwenye kufunga swaumu ya aina yoyote, malipo yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo ya ibada zingine kwa Muislamu anajua sawabu zake, labda mfano, yani labda kama ibada ya kusali, kila mtu anajua sawa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mwenye kusali salatu dhuhuri malipo yake ni kuanzia kwa 25 mpaka 27. Lakini swaumu malipo yake ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye huyajua, na ni ibada kubwa sana Muislam mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala. Aiwa, qad wa'ada Allahu as-saimu al-maghfira wal-'afwu min 'inda. Sikilizeni, Allah tabaraka wa ta'ala, Mwenyezi Mungu kawaahidi wenye kufunga msamaha. Kila ambaye aliyefunga kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu amemwahidi kama atamsamehe. Ewe ndugu yangu, funga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ibada kubwa, hii ni ibada ambayo Allah anaipenda mwenyewe. Ukisoma hadithul Qudusi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Mwenyezi Mungu anasema kila ibada ambayo mwanadamu anafanya ni ya kwake. Kila ibada mwanadamu ambayo labda atakayefanya ni ya kwake, isipokuwa swaumu. Waislamu, swaumu ni ibada ya Allah pekee. Yeye Allah anapenda waja wake wajikurubishe kwake kwa swaumu, sababu hiyo ibada Allah anaipenda na malipo yake ni makubwa. Ndio maana Allah tabaraka wa taala, ndio maana Allah amewaahidi wenye kufunga, Mwenyezi Mungu amewaahidi msamaha, na msamaha ndiyo kitu kikubwa Muislamu, na msamaha ndiyo kitu kikubwa. Ni wangapi wana madhambi? Ni wangapi wana madhambi? Binadamu tuna madhambi, tunafanya makubwa makubwa sana, na hakuna yeyote ambaye atasema mimi kuwa niko safi wala simkoseaji Allah. Hakuna. Mtume Yusuf alayhi salatu wassalam anasema wama ubarri'u nafsi, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu. Mtume Yusuf anasema alayhi salatu wassalam, hakika mimi Mtume Yusuf siitakasi nafsi yangu ya kuwa mimi niko safi. La, huyu ndo mtume wa Allah anasema ya kwamba mimi Mtume Yusufu sijitakasi mbele yenu ya kwamba mimi niko safi. La, inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi ya mwanadamu ndiye inamuamrisha mwenye nayo kufanya makosa. Muislam, nafsi zetu zinatuamrisha kufanya makosa usiku na mchana, na Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tusamehewe, tupate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man swama Ramadhan, man swama Ramadhan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga saumu ya Ramadhan, mwenye kufunga saumu ya Ramadhan, kila yule ambaye amekubali sheria ya Allah ya kusimamisha saumu, man swama Ramadhan, mwenye kufunga saumu ya Ramadhan imanan, kwanza jambo la kwanza awe na imani katika nafsi yake ya kwamba mimi nafunga saumu ya Ramadhani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaba, na ninatarajia mimi, na ninatarajia ya kwamba Allah atanilipa. Muislamu, ewe ndugu yangu Muislamu, ni kwamba tunafunga Ramadhani hii Jambo la kwanza, tunafunga kwa imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafunga ya imani, tunakubali ya kwamba Allah ndiye katuamrisha, masha Allah, na tunakubali ya kwamba Allah atatulipa, wahtisaba, na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, bas Allah atawasamea madhambi yaliyotangulia. Waislamu, sikilizeni msamaha wa Allah. Waislamu, sikilizeni msamaha wa Allah sawa na ibada ya saumu ya Ramadhan. Kila mwenye kafunga Ramadhan kwa ajili ya Allah, ukafunga Ramadhan kwa imani iliyokuwa kubwa, Mwenyezi Mungu atuandalia msamaha mbele, ndugu yangu Muislamu. Ay wa khairul a'malu saliha fi Ramadhani as-salah fahiya umududdin. Na jambo la pili miongoni mwa matendo yaliyokuwa mazuri, miongoni mwa matendo yaliyokuwa mazuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni watu kusimamisha vipindi vitano, ni watu kusali sala tano. Muislam, ni watu tusiache swala, tusali sala kwa wakati wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyamaliza aliyasema, ameyasema Allah anasema hakika swala kwa mwaminifu ina wakati wake maalum. Ndugu yangu Muislamu, simamisha swala tano kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahiya umudu din, na ndiyo nguzo za dini Muislamu. Swala tano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anamuhusia binti yake Fatima, anamuhusia binti yake Fatima katika sakarati mauti. Mtume anamuita Fatima, ewe Fatima, ewe binti yangu Fatima, na kuhusia Fatima, simamisha swala, simamisha swala, simamisha swala. Mara tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuhusia binti yake Fatima. Muislam, kaka yangu Muislam, mama yangu wa Kiislam, tusali vipindi vitano sana sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swawabu na ujira ambao Allah amewaandalia wenye kusali sala za jamaa. Ndugu zangu, tusimamishe sala za jamaa. Salatu dhuhuri tuonekane msikitini, salatu al-asri tuonekane msikitini, wal maghribi wal isha wal fajri tuonekane msikitini, ndugu yangu Muislam, sababu sala hiyo ndiyo nguzo ya dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema inna awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, inna yani jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ataanza kuwahesabu waja wake yaumul qiyama. Waislamu, sio zaka, sio labda hija, sio labda sadaka, baki ni swala. Swala kama ikikamilika na vingine vya nyuma vyake vyote vimekamilika. Ndugu yangu Muislam, tusimamishe swala, sababu swala ndiyo umudu din, ndiyo nguzo za dini. Mtume kaelekea umati wake, anawaambia, bwana Mtume anawaambia swala, swala umati wangu, mimi mtume naondoka na kuacheni vipindi vitano. Swala ndugu zangu, swala. Waislamu leo tumepoteza swala tano kwa siku. Muislamu, Waislamu tumepoteza sala tano kwa siku. Leo watu tunaonekana Ramadhani bila Ramadhani, Ijumaa kwa Ijumaa ndio watu wanajaa misikitini, lakini baada ya Ramadhani utawaona watu safa mbili, safa tatu. Ndugu zangu Waislamu, swala tusiache swala maadamu tunaonekana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukisali. Ndugu zangu Waislamu, tusimamishe swala tano kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alaykum an tajtahida fi Ramadan bil ikthari minan nawafili, bil ikthari minan nawafili. Na jambo lingine, tujihimize katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tukisali sala za sunna. Sala za sunna zimeisha Muislam. Baadhi ya Waislamu baada ya swala salamu alaykum, salamu alaykum, wanachukua viatu wanakwenda. Muislam, kaka Muislam, kwa nini tunaacha kablia na baadia? Muislam, kablia na baadia ni raka 12 sawa na ushahidi wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kuhifadhi raka 12 za sunna kwa siku, mwenye kusali raka 12 za sunna kwa siku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Muislamu, hutaki nyumba ambayo Allah atakujengea. Muislamu, duniani huna nyumba wala huna parcel, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatoa ofa, Mwenyezi Mungu anatoa ofa ya bure. Mwenye kudiriki raka 12 kwa siku, raka za sunna baada salatu al-mafruḍa, baada kusali salatu dhuhuri, baada kusali salatu al-maghribi, baada kusali salatu al-isha, baada kusali salatu al-fajri. Muislamu kadiriki ukasali qablia ya dhuhuri raka 4, ukasali baada dhuhuri raka 4, ukasali salatu al-maghribi raka 2 Baada almaghribi walisha raka mbili, walfajri kabla tujasali alfajiri ukasali raka mbili Muislamu, ukadiriki raka 12 kwa siku Muislamu, Mwenyezi Mungu hukujengea nyumba peponi sawa na ushahidi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa alaykum bilqiyam fi Ramadhan, wa alaykum bilqiyam fi Ramadhan, ni juu lenu Waislamu, ni juu letu sisi Waislamu, tusimame usiku, tusimame usiku, swala za tarawih, swala za tarawih Waislamu. Tunaanza kukatika tarehe 14 za leo za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu tunakatika, fa aina nadhhab, tunakwenda wapi Waislamu? Ndio wakati wa kuzidisha ibada, tujae misikitini tarawih. Waislamu mmechoka, mmechoka kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tudiriki salatu tarawih. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man qama Ramadhan, man qama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mwenye kusimama usiku, mwenye kusimama usiku, mwenye kusali salatu tarawih kwa imani moja na kwa kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu humsamehe, Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake. Fa aina nadhhabu ya jamaa, tunakwenda wapi Waislamu? Tunakwenda wapi? Baadhi ya watu wengine wanakuja wamechelewa, wanachelewa salatu al-isha, asema wanawahi tarawih. Muislamu, sala ya sunna na ya faradhi, usipimanishi sala ya faradhi. Muislam, tujae katika salatu al-isha, tudiriki salatu tarawih. Moja miongoni mwa visimamo vya usiku, moja miongoni mwa faida za visimamo vya usiku, takfiru al-khataya wa dhunub. Takfiru al-khataya wa dhunub ni watu kusamehewa madhambi, ni watu kusamehewa madhambi. Tumezama, tunanuka na madhambi Waislam, tunanuka na madhambi Waislam. Tumeletewa ofa ya Ramadhani, tumeletewa ofa ya tarawih. Aina nadhabu ya jamaa, tunakwenda wapi ndugu zangu Waislamu? Tusali tarawih tupate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, tupate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Min al-a'mali salihah, miongoni mwa matendo yaliyokuwa mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wallati yajibu an yahrasa alaiha almuslimu, yanampasa muislam kupupia hayo matendo. Wa ashaddu alhirsu min ad-du'a, Waislamu tumuombe Allah, tuombe dua, dua Waislamu. Miongoni mwa matendo mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuinue mikono kwa Allah, tuinue mikono kwa Allah, tuteremshe machozi kwa ajili ya Allah, tulie Waislamu kwa ajili ya Allah. Jicho lako literemshe machozi, jicho ambalo limelia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, jicho ambalo limetoa machozi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hawezi akamfedhehesha yaumul qiyam. Jicho lako unalia Muislam kwa ajili ya Allah, unamuomba Allah tabaraka wa taala, unamuinulia mikono. Muislamu, tunakwenda wapi? Baada ya swala Waislamu wananyanyuka, wanakwenda, wataki kumuomba Allah, wametosheka na uhai wao wa kidunia Allah. Wanadamu wametosheka Allah na uhai wao wa kidunia Allah, wamekataa kukuomba wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, baada ya swala tuikae, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, kwa Mola wako, kwa Mola wako twende, kwa Mola wako mkimbilie Allah. Inua mikono kwa Allah, mzee wangu, mama yangu, kijana wangu, inua mikono kwa Allah. Hii ni Ramadhani na hatujui kama tutafika Ramadhani nyingine mwaka wa 2022 sawa na mwaka wa 1443. Wallahi sijui kama nitadiriki Ramadhani ya mwaka kesho. Inua mikono kwa Allah, mwambie Allah, nisamehe madhambi Allah, nisamehe, mimi ni mja wako Allah. Lia, mwambie Allah, mimi nakosea usiku na mchana Allah, nakukosea ya Rabbul Alamin, Muumba wangu, wewe ndio uliniumba Allah, wewe ndio unaniruzuku Allah, wewe ndio uliumba mbingu na ardhi Allah, sina pa kukimbilia, sina pa kwenda Allah, nakimbilia kwako Allah tabaraka wa taala. Dua Waislam, dua ni muhimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala humsikilia aibu, Mwenyezi Mungu humsikilia haya. Mtu gani Allah? Ni yule ambaye kainua mikono kwa ajili ya Allah, anamwinulia Allah, anamuomba. Mwenyezi Mungu anasikia aibu kumnyima huyo mtu ambaye alimuinulia mikono. Lakini baadhi ya watu leo, mashaallah, baadhi ya watu wanakwenda baada ya swala, unaona watu wananyanyuka, wanakimbia. Mnakwenda wapi Waislamu? Fa aina nadhhab, tunakwenda Wapi? Tunakwenda wapi? Wa ila Allahi turjaun, na tutarejea kwa Allah, tutarejea kwa Allah. Unashindwa kumwomba Allah, unashindwa kumwomba wewe. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasema niombeni mimi Allah, muombeni Allah, Mwenyezi Mungu atatujibu. Allah, Mwenyezi Mungu atatujibu. Lakini Waislamu tumekimbia, tumekimbia. Waislamu tumetosheka na maisha yetu, tumetosheka na maisha. Muislamu anakuambia mimi wallahi sitamuomba Allah, sitamuomba Allah, nimetosheka na maisha yangu. La, la, Muislam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kiumbe bora, ndiye kiumbe bora. Mtume wa Allah alikuwa akiinua mikono kwa Allah, anamshtakia mashtaka yake Allah. Muislamu kumbuka, walibadatu wa huwa alladhi yughayyiru alaqdar fa alaykum fi al-layli wan-nahar. Dua, dua, dua inabadilisha makadara. Dua inabadilisha makadara ya kwamba mwanadamu hutumiwa malaika pindi mwanadamu anapokuwa ndani ya tumbo la mama yake miezi 4, malaika anakuja anabashiria, wewe utaishi miaka 30 duniani, wewe utatumia kilo kama ni 40 za mchele, bije yako yote ya maisha, malaika anakuja na kubashiria katika tumbo la mama yako miezi 4. Alafu malaika anamalizia anafanya hivi, wewe utakuwa ni wa motoni. Ungaliki ndani ya tumbo la mama yako unaambiliwa kuwa wewe ni wa motoni. Ungaliki ndani ya tumbo la mama yako unaambiliwa kuwa wewe ni wa peponi. Na ole wao wale ambao walibashiriwa ya kuwa ni wa motoni. Unakataa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Dua hii inabadilisha makadara ya Allah, yale ambayo malaika alikuja alikubashiria ya kwamba wewe ni wa motoni. Sababu ya dua zako, e Mwenyezi Mungu nikinge na moto wa jahannama, e Mwenyezi Mungu nikinge na moto wa jahannama. Wallahi, wallahi Mwenyezi Mungu anabadilisha makadara sababu ya maombi yako. Lakini mwanadamu ametosheka. Mwanadamu ametosheka. Mwanadamu anaona labda tayari dunia Allah imeshika kwenye mkono. Tayari mwanadamu anakuambia mimi sitamuomba Allah. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala. Makadara Waislamu. Na tumuombe Allah usiku na mchana, visimamo vya usiku na mchana. Waislamu tusisali tarawehe tu. Waislamu tusisali visimamo vya usiku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa hata ma baada Ramadhan, na hata baada ya Ramadhan tusimame usiku. Ndugu yangu Muislam, namtaka Allah msamaha makosa yangu, na nyie pia mtakeni Allah msamaha. Astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd waislam. Naam Waislamu, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba rehema za Allah zimuendee kipenzi wa Allah mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay wa'lamu anna saima, wa'lamu anna saima da'watun la turad. Na tutambue maombi, na tutambue dua ya yule ambaye aliyefunga saumu ya Ramadhani. Dua yako wewe la turaddu, dua yako Muislamu inakwenda, dua yako inakwenda kwa Allah. Dua ya mwenye kufunga, dua ya mwenye kufunga, malalamiko yako kwa Allah. Mwenyezi Mungu anapenda mtu mwenye kumuomba, Mwenyezi Mungu anapenda mtu mwenye kumuita. Muislamu muite Allah, Muislamu muite Allah kwa jina lake, ya Allah, ya Allah, ya Rahman. Mwenyezi Mungu sikia kilio changu. Kila mtu amuombe Allah tabaraka wa taala. Dua yako Muislamu inakwenda direct kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay fahris ala dua fi jawfi al-layli, muombeni Allah, muombeni Allah mida ya saa 8 za usiku, muombeni Allah tabaraka wa taala. Wa aqbu salawatu almafruḍa, wa aqbu salawati almafruḍa, na tumuombe Allah katika sala zetu za faradhi, salatu dhuhuri, salatu al-asri, maghrib wal isha wal fajri. Tumuombe Allah, tusichoki kumuomba Allah, tusichoki kuinua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waislam, Ramadhani ni chance. Hii ni chance imetuingilia sisi. Mauti wa Kiislamu, mauti wa Kiislamu pindi Ramadhani inapoingia wanamwambia Allah, ya Allah, turejeshe duniani, kumeingia mwezi wa msamaha. Mauti za Kiislamu zinainuka, zinamwambia Allah, turejeshe duniani, turejeshe duniani tukapate msamaha wako. Lakini Allah anazijibia zile nafsi, nyie tayari mmeshakufa, bakieni katika mashimo yenu, muwaache waliokuwa hai waniombe na mimi msamaha. Muislamu unapata chance, unapata bahati, unapata bahati, unapata bahati wallahi kukutana na Ramadhani. Wangapi leo jana na leo wamekufa?
Waislamu jana na leo na leo ameondoka watu dunia, tumewazika mhanda kule, lakini mimi na wewe tuko hai alhamdulillah. Unashindwa kuinua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unashindwa kumuomba Allah tabaraka wa ta'ala. Tumuombe Allah katika swala zetu za faradhi zote, tumuombe Allah tabaraka wa ta'ala. Miongoni mwa matendo yaliyoko mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ay wataqarrabu ila Allah bil i'tikaf fa huwa sunnatun thabitat an rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Waislam, kumi la mwisho, kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan kunapatikana al-i'tikaf, watu kwenda misikitini, watu kwenda kuweka kambi kule msikitini, watu tukafanye lokal msikitini. Muislam, kijana mwenzangu maskini, au mzee mwenzangu, au mama yangu wa Kiislamu, una miaka 50 mzee, bado haujawahi kwenda itikafu. Yaani mzee unazeeka, haujawahi kwenda itikafu siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani ukazimalizia msikitini. Unasema mimi naishi Buterere hivi nakwenda itikafu markaz, zile siku zangu 10 naenda kufanya ibada, sintotoka kule mpaka laidi nisali laidi. Masha Allah, ile ndio lokale ya Allah, hapana lokale ya wacheza mpira. Hapana lokale ya wacheza mpira. Ile lokale ya wacheza mpira sometimes kunaingia shirki, wanawashikisha madawadawa, ndio lokale yenu mnaika. Lakini lokale ya Allah, lokale ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-i'tikaf ndio hii itikafu. Unaenda kuongea na Allah, unafunga virago vyako, unaiaga familia na kwenda itikafu markazi. Tutaonana mimi na nyinyi mpaka baada ya laidi. Masha Allah, unaikaa kule itikafu, unamsabih Allah, unaikaa umo msikitini Muislam. Itikafu hii ni sunna ambayo ilithibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume wa Allah hakuwahi kuacha kwenda itikafu miaka yake yote, Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tuko wapi na itikafu? Mzee, we mzee wa Kiislamu unazeeka hujaenda itikafu. Mama wa Kiislamu unazeeka hujaenda itikafu. We kijana wewe uko na nguvu, nenda ukae siku 10 msikitini. Unasubiria nini kijana wa Kiislamu? Unataka nini? Maisha ni mafupi haya. Waislamu, maisha ni mafupi haya. Tunaishi miaka 20 tunakufa. Utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu amekupa mpira, Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, unataka kunyangua vyuma. Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, unacheza mpira. Nguvu zako zote zinaishia kwenye mpira, ndugu yangu Muislamu. Nguvu zako zote zinaishia kwenye kunyangua vyuma, lakini Muislamu unashindwa kwenda itikafu, unashindwa kwenda kuweka kambi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo lingine miongoni mwa matendo yaliyokuwa mazuri, miongoni mwa matendo yaliyokuwa mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala tatruku kitab Allah, wala tatruku kitab Allah. Waislam, Al-Quran, Al-Quran shari'atul mujtama. Hii Qur'ani ndo stati yetu, hii Qur'an ndo sheria yetu, hii Qur'an ndio mwongozo wetu hii. Lakini watu leo tumetupa Qur'an, leo tumeacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, leo tumetupa kitabu cha Mwenyezi Mungu, leo tunakataa kufuata sheria ya Allah tabaraka wa ta'ala. Waman lam yahkum bima anzala Allah, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafiruna. Na wale ambao watakata sheria ya Allah, na wale ambao watahukumiwa kuliko Qur'an, basi hao ni makafiri. Hao Allah anasema ni makafiri, hao anasema ni makafiri. Leo wangapi leo wanakataa kitabu cha Allah? Leo Waislamu wangapi leo wanakataa kuhukumiwa na Qur'an? Wangapi leo Waislamu tunakataa Qur'an, ndio sheria yetu hii. Waislamu anamwambia kitu ya Qur'an tieni kwanza pembeni kwanza, tuende serikali. Wewe Muislamu wewe, wewe Muislamu wewe jahili mjinga, unakataa kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unataka kuhukumiwa na nini sasa wewe? Unataka kuhukumiwa na nini? Na tawaghuti na sheria za kikafiri ndio unaweka mbele, lakini Allah unamweka pembeni. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqina, na wenye kukataa hukumu ya Allah ni mafasiki, ni watu wachafu, wananuka, ni watu ambao hawahitajiki na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tatruku kitab Allah fi hadha shahr, wala tusiache kusoma Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kitabu cha Allah, kitabu cha Allah Waislam tukishike. Falikulli fa inna likulli harfin min hasana bi ashri amthaliha, kila herufi moja, kila herufi moja unapata 10. Ukisoma alhamdu a unasoma unapata 10, na al unapata 10, ha unapata 10, mim unapata 10, dal unapata 10. Inakuwa ngapi? Islam inakuwa 40. Alhamdu inakuwa 40. Lillahi Lam lam na ha, unapata 30 zingine, unahesabia ni ngapi Uislamu? Sawabu Waislamu, mnakata kusoma Qur'an, mnakata kusoma Qur'an. Leo Waislamu tunatukanwa maskini, leo Waislamu tunatukanwa kila mwenye kusoma Qur'ani ngoni mwenda wazimu wao wasoma Qur'ani hao au wasoma Qur'ani labda hawawagi na akili. Unamtukana yule ambaye amebeba kitabu cha Allah mkichwa, unamtukana vibaya wewe Muislamu wewe. Nani? Mwenyezi Mungu anasema waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah wa amila salih. Ni nani mwenye kuwa na maneno mazuri? Ni nani mwenye kuwa na maneno mazuri kumshinda yule ambaye alihifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala? Kumshinda nani mwenye kuwa na maneno mazuri? Nani? Hakuna ambaye atamshindaga msoma Qur'an nivo. Waislamu, hakuna mtu ambaye atamshindaga msoma Qur'an nivo mbele ya Allah subhanahu, hakuna hata mmoja. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Waislamu, tusome Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo lingine Waislamu, miongoni mwa matendo mazuri, wa alaikum bitauba, wa alaikum bitauba, turejee kwa Allah, turejee kwa Allah. We mzee, acha kazi zako za uchafu. We baba wa Kiislamu, una kazi mbaya mbele ya Allah. Mama wa Kiislamu, acha kazi mbaya. Kijana wa Kiislamu, acha kushika herizi, acha kushika herizi kijana, acha. Kijana wa Kiislamu, unamkosea Allah tabaraka wa taala, umemkosea miezi 11. Chance hii, hii ni chance. Kijana, rudia kwa Allah tabaraka wa taala. Na wataqarrubu ilayhi bil a'mali saliha, turejee kwa Allah na matendo yaliyokuwa mazuri. Wa akthiru min duai wasaluhu almaghfira, tuzidishe dua na tuzidishe kumwomba Allah msamaha. Fa inna ladhatu almu'min fi ta'ati Allah, fa inna ladhatu almu'min fi ta'ati Allah. Ladha, utamu uliokuwa mzuri kwa mwaminifu ni mtu kuwa chini ya sheria ya Allah tabaraka wa taala. Mtu kuwa chini ya sheria ya Allah ndio ladha ya imani. Muislamu tumtake Allah msamaha, Muislamu tumwombe Allah msamaha, Muislamu tuzidishe dua kwa Allah. Ramadhani ya pili, Ijumaa ya pili, Muislamu wallahi hatujui kama tutafika Ijumaa ya tatu na ya nne. Muislamu haujui kama utamaliza Ramadhani nzima. Muislamu unakwenda wapi kaka yangu? Usitishiki na afya, usitishiki na afya, usitishiki na mwili. Kulikuwa watu walikuwa ni wagangi, kulikuwa watu walikuwa ni warefu, lakini walienda fiturabi dafanu, tuliwazika ndani ya udongo, tuliwazika, na afya inabadilika mdakika. Muislamu unaweza kuwa umeamka yani na afya njema, saa 10 afya inakataa, saa 12 jina linaanza kubadilika, amezidiwa ule kwenye mbomboni, saa 10 ya usiku jina linarudia mjini, ndugu yetu ameondoka dunia, inna lillahi. Huyu jamaa tulisali naye alfajiri, huyu jamaa tulikuwa naye katika khutba ya Ijumaa. Ndo Allah, ndio Allah. Tuache kughafilika, tuache kuzembea, turudieni kwa Allah, turudieni kwa Allah. Kitu kikubwa Muislam, tuonekane msikitini, tuonekane msikitini, tumwabudu Allah. Hakika Allah ni mmoja wa pekee, la sharika lahu fil mulki, Mwenyezi Mungu hana mshirika ndani ya ufalme wake. Allah ndiye tunamuomba yeye, Allah tabaraka wa taala ndio tunamkimbilia yeye, Allah tabaraka wa taala tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Thumma sala ala rasulillah bi amri tanzili min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima warda Allahumma an khulafai rashidina Aba Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali wa an ashabi rasulillah wa anna mahum bikaramika وحفظك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ذل الشرك والمشركين. ربنا تقبل دعاءنا، ربنا تقبل صيامنا، ربنا تقبل صيامنا، ربنا تقبل صيامنا يا رب العالمين. E Mwenyezi Mungu tunakuomba tukubalie somo yetu ya Rabbul Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba tukubalie somo yetu ya Rabbul Alamin. E Mwenyezi Mungu tunakuomba tusamee madhambi yetu ya Allah. Ya Allah tunakuomba tusamee madhambi yetu ya Rabbul Alamin. Tunapiga kelele kwako Allah, tunainua mikono kwako Allah, tunakuomba Allah tusamee madhambi yetu ya Rabbul Alamin. Ya Allah tunakuomba tusamee madhambi yetu ya Rabbul Alamin. Hii ni juma yetu ya pili, Allah tunakuomba tusamee madhambi yetu ya Rabbul Alamin. Allah tunakuomba riziki za halali na utukinge za haramu. Allah tunakuomba riziki za halali na utukinge za haramu. Allah kila yule ambaye yuko na matarajio mazuri kwako Allah muwafikishe kwa ya Rabbul Alamin. Allah kuna wafanya biashara katika msikiti wetu Allah wajalie khair ya Rabbul katika biashara zao Allah. Allah kuna wafanya kazi humu katika msikiti ya Rabbul Alamin wajalie khair katika kazi zao Allah. E Mwenyezi Mungu tunakuomba utulindie nchi yetu ya Burundi ya Rabbul Alamin. Utulindie viongozi wetu wa Burundi ya Rabbul Alamin. Uwalinde mashekhe na maimamu na maamuma ya Rabbul Alamin. Allahumma irfa rayat alislam. E Allah inua bendera ya Kiislamu dunia nzima ya Rabbul Alamin. Allah inua bendera ya Kiislamu.
Islam dunia nzima Rabbil Alamin. Allah inua bendera ya Kiislamu dunia nzima Rabbil Alamin. Allah tunusuru, Allah tunusuru na magonjwa mbalimbali ya Rabbil Alamin. Wenye madiabeti Allah waponyeshe diabeti zao Allah. Wenye malaria zao Allah waponyeshe malaria zao ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba khairi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah. Allah tunakuomba riziki za halali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah. Allah tunakuomba kila mmoja aliingia katika msikiti wetu Allah mkubalie dua yake ya Rabbil Alamin. Allah tunatarajia khairi kwako Allah, tunakuomba khairi zako ya Rabbil Alamin. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukum Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mutabiina alkiram, wapenzi watazamaji wa Nusra TV. Hapa tuko moja kwa moja baada ya khutba ya Ijumaa ndani ya Masjidi Dai, ambapo tuliweza kufuata khutba ya imamu wetu Masudi Ally. Ndugu yangu Muislamu, baada ya khutba tuna maswali kadhaa ambayo tunataka kuuliza Waislamu hapa kuhusiana na musabaka wa tarehe 7 wa An Nusra TV, musabaka ambao umedhaminiwa na Frères et Sœurs Musulmans, ili tuweze kuufahamu labda pengine watu wanaufahamu au wanaupokeaje musabaka wetu huo insha Allah. Tutatazama baadhi ya watu wawili watatu ili tuweze kuwasemesha na kuwauliza kuhusiana na jambo hilo insha Allah. Basi uendelee kuwa nami nikijaribu kutafuta baadhi ya watu wawili watatu ili kuweza kuwauliza au kuweza kuzungumza nao. Ndio wanatoka toka watu msikitini, kina baba kina mama, alhamdulillah rabbil alamin, wamemaliza swala yao Ijumaa ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani insha Allah. Basi endelea kuwa nami nikijaribu kutazama nani na nani ambaye naweza nikamsemesha insha Allah. Nifuate, usichoki kuwa nami kabisa katika kuangalia baadhi ya watu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh wangu.
Vipi hali imam?
Alhamdulillah Sheikh.
Hamjambo?
Tunashukuru Allah.
Vipi hutuba ya leo?
Khutba leo ni mujarab.
Naam.
Kwa kweli huru, imetoa mafunzo makubwa sana kwa mwenye akili.
Imekwenda vizuri? Ndio. Naam.
Kwa sababu watu wanaelewa tofauti.
Ndio.
Kwa wale waliokuwa na akili timamu wameelewa ni kitu gani khatibu amezungumzia kwa siku ya leo.
Ndio.
Kwa hiyo jambo la muhimu ni kila mtu kujitizama aliposimama. Kwa sababu leo tupo, kesho tutakuwa hatupo.
Naam.
Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya safari iliyoko mbele yetu.
Masha Allah.
Hilo ndio jambo kubwa katika hutuba yetu ya leo inshallah.
Masha Allah. Vipi una ufahamu msabaka utakaokuwa tarehe 7 mwezi wa 5 markazi pale? Unaweza kuwa unaufahamu?
Sijapata taarifa ya musabaka ambao utakao kuwa mwezi wa 7 tarehe 5 hivi ndio kusikia, ila itakuwa ni vyema watu tutapohudhuria kwa wingi, itakuwa ni khairi kwetu sote inshallah.
Naam. Basi insha Allah tupenda kufahamisha kwamba tarehe 7 mwezi wa 5 patakuwa msabaka mkubwa sana pale markazi insha Allah saa 2 asubuhi. Usikose kuja na familia insha Allah.
Inshallah Mungu atuwezeshe na atukumbushe, kwa sababu sahau imekuwa ni nyingi inshallah.
Amin. Ni kweli, ni kweli.
Naam.
Nashukuru Sheikh wangu.
Kila la khairi.
Amina insha Allah.
Mazuri.
Amina insha Allah. Mwingine ahlul jamaa katika masjidi hii Adai Buterere uwanja wa Laidi kabisa. Kwanza kabisa ningemwomba aweze kujitambulisha. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina ni nani?
Naitwa Hamisi Shaaban.
Ndio, Hamisi Shaabani, tumekukuta hapa Masjidi Dai. Jumaa leo umeswalia hapa?
Naam, juma la leo alhamdulillah nimeswalia hapa.
Ndio. Mambo yameendekaje? Naona kulikuwa kamvua, watu walifika kabisa.
Naam, alhamdulillah mvua imenyesha, lakini alhamdulillah watu wamehudhuria katika juma leo. Na juma imekuwa safi, imekuwa nzuri alhamdulillah.
Ndio.
Tunamshukuru Allah na tunamwombea shekhe wetu, Mungu amzidishie afya na Mungu amzidishie kabisa katika kutufikishia maneno yake Allah.
Naam, Sheikh, nipenda kuuliza swali kidogo. Kuna musabaka huko unaandaliwa mkubwa sana markazi. Unaweza kuwa unaujua?
Na msabaka huyo nausikia kabisa, na yani msabaka mkubwa ambao utatukusanyisha sisi Waislamu na viongozi wetu, nasikia watakuwa kwa pale na vijana wetu ambao Allah niwajalia wakahifadhi maneno yake Allah, wote watakuwa kwa pale.
Ndio. Ndio.
Naam.
Ni kweli kabisa musabaka huyo. Basi kwa taarifa, labda kama ulikuwa ufahamu, itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 5 inshallah, itakuwa ni samedi saa 2 asubuhi pale markazi, na imani utafika inshallah.
Naam, kwa uwezo wake Allah ataponijalia pumzi zake na nguvu zake na afya yake, insha Allah nitahudhuria pale nikasikie maneno yake Allah.
Ndio.
Naomba Allah nijalie afya iliyokuwa njema na nguvu.
Amin. Amin.
Naam.
Na wengine utawafahamisha waweze kufika nadhani inshallah, kuwahamasisha yani.
Naam. Wengine wote ngizani kuanzia jana usiku hivi ndiko tumesimama pale katika Katika manini kidogo ya kuhamasishana, tukawa tumezungumzia hilo swala, wa vijana wakasema alhamdulillah watahudhuria. Naam, na kizani tutahudhuria, tutakuwa tuko wengi pale kabisa tukienda kuhudhuria kusikia maneno yake Allah.
Naam.
Naam.
Basi inshallah huyu ni mmoja katika wale waliosalia hapa. Shekhe, tunakushukuru sana inshallah, Allah kubariki inshallah.
Naam, na mimi Allah kubariki, akujalie afya iliyokuwa njema, uzidishe kufikisha maneno yake Allah katika nchi mbalimbali.
Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Inshallah.
Naam.
Shukran. Mpenzi mtazamaji wa Nusra TV, na kukumbusha usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment inshallah. Hawa wawili ndio tumejaliwa kuzungumza nao. Basi hapa ndio mwisho wa ratiba zetu za siku ya leo. Allah akuhifadhi na familia yako kwa ujumla. Endelea kuwa nasi kabisa katika kukuletea vipindi mbalimbali. An Nusra TV iko kwa ajili yako inshallah. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.